Naam, mtazamaji, ushaona mambo ndo hayo. Pia umeona chimbuko la hii mitandao ya kuchangisha, tumeona tulianza wapi tukafika wapi. Kuna michango pia mbali na ya mtu ni mgonjwa. Kuna harusi, kuna wengine wanasema siwezi kuchangisha harusi. Je, ni vyema mtu kuchagua pa kuchanga na kwingine anakataa? Dan.
Sioni kama unajua mchango kulingana na wewe mwenyewe na hali yako na vile unavyotaka, ila pia kwa kiwango chengine utapata pia kuna wale ambao ni kweli wanahitaji, ni harusi, ni matanga, ni ugonjwa, ni masomo, unaona kweli wanahitaji. Lakini mbali na hiyo pia nasema roho ya utapeli inakujia hapa. Unao uwezo lakini bado wataka nini? Wataka michango. Unaona, bado hiyo pia naona ni roho hiyo hiyo ya utapeli na ufisadi. Wewe una harusi,
Kwa hivyo ukiwa na uwezo usichangishe.
unaona, una harusi Lofty. Kuna watu ambao wanasema hawataki michango kama wana harusi, lakini kuna wengine wanataka michango. Lakini wewe una harusi alafu ile gharama uliyoweka katika hiyo harusi, ndugu yangu, nkawa ambayo anajenga nyumba ya ghorofa. Hiyo ndio bajeti yako. Sasa hii harusi watu washindwa, hii harusi ambao wataka kuifanya ya milioni 5 ama milioni 10 na wataka sisi tutoe pesa mfukoni mwetu tukuchangie. Kwani usifanye tu harusi ndogo ambayo watu wakichanga kidogo itakusaidia na uendelee na maisha. Na kuna mwingine yeye ataka watu wachange, ndio ni harusi ama ni nini, lakini yeye mwaka huo huo wa harusi ankwenda Dubai. Yuko holiday Dubai. Sasa hizo pesa ambazo ukwenda nazo Dubai kwenda kufanya holiday, si hizo pesa ungejichangia mwenyewe ufanye
Zitakuuma wewe. Kazo,
Naam.
harusi.
tuchague pa kuchanga.
Tusichague pa kuchanga.
Kwa nini?
Kila kitu mtu hakiwezi isipokuwa kusaidiwa. Naweza kuwa nafanya harusi kabisa ya 200,000, lakini niseme nitatoa laki. Na nataka mnisaidie na laki. Ingekuwa ni jamii yangu unasema hata laki ingetutosha. Lakini pengine nataka kualika na majirani zangu na ule uwezo sina.
Naam.
Niko na uhaki wa kusema mimi nitatoa laki, ndugu zangu nisaidieni na laki. Ikiwa huwezi kuchanga, afadhali usichange kuliko uchange kisha urudi unisengenye.
Wamjibu Dani kwa hivyo wewe.
Atajua yeye mwenyewe.
Unajua labda hawe
Kisha jambo lingine nataka kusema hivi.
Naam, ngoja Kazo amalize Dana.
Haki ya mtu ni sumu, babu tulia. Haki ya mtu ni sumu.
mimi sio babu, lakini kijana chipukizi mtanashati wanizeesha babu bwana.
Sijui. Lakini haki ya mtu ni sumu.
Naam.
Na huyu alifanya vizuri sana, hata kama saa hii ule msimamo wa maisha yake hayajasimama, lakini Mungu halali na mtu. Siku moja Mwenyezi Mungu atakuja kumsimamisha, na namuomba Mwenyezi Mungu anavyotuona chini ya jua ambariki huyu mpaka alempa zile pesa muone akipaki gari.
Vincent, kabla kuja kwako Dana, tuchague pa kuchanga kutokana na kisa chako, ama tuchange popote, bora tumeitishwa changa changa, tuchange tu.
Hapana. Ni mzuri kuchangia mtu aliye na shida, ule mtu ako chini. Yani kuna vile unaweza ona yenyewe hapa kunahitajika usaidizi. Hizo paybill za kina Raila, kina nani, hizo nazo, hizo mimi siwezi changa kusema ukweli. Hizo
Kwa hivyo wewe unachanga kwa mabaya pekee, maanake huwa kuna mazuri kama harusi na kuna mabaya.
mimi hapana. Naweza changa kwa harusi na naweza changa kwa matanga pia. Unaona?
Kwa siasa
Kwa siasa
hudhani.
itakuwa ngumu kidogo.
Kuna kisa kimoja Lufti, wacha nikwambie, mwasema mabaya lakini mengine ya uongo.
Naam. Hao mabaya.
Hayo mabaya. Siku moja katika hizi nini sura za mwetaje Facebook, sura za vitabu, haya uso kitabu Msichana aliyeka mtoto sijui alikokwenda muokota ule mtoto, yani mpaka we mwenyewe ukisoma ile historia yake na ule mtoto hata kabla walia.
Naam. Uso kitabu. Wasikitika.
Baada ya siku mbili amechangiwa pesa nyingi, kumbe ni urongo, akapatikana mpakani, ikarudishwa katika nini?
Akitoroka.
Sasa we niambie hapo utakuwa na imani ya wagonjwa? Tafadhali uchangie mwenye harusi akajiburudisha.
Na ndio maana nikasema ya kwamba kuna watu wanaostahili kuchangiwa. Lakini utafiti
Tutawapimaje tujue nani anahitaji nani hahitaji?
unaonyesha Lofty, kusema la kweli, utafiti unaonyesha matajiri wanajua kuchangiana kuliko maskini. Unaona?
Cha mno.
Tajiri aweza kuwa na hela lakini ataka mradi fulani wake ufanyike na kaita wenzake na wakamchangia.
Mm. Sasa maskini atachanga nini na hana?
Na ndio wao wanapozidi kuwa matajiri, maskini wanakazidi kuwa, kwa sababu maskini naye sasa akaja na ujanja wake mwingine kama huo wa utapeli.
Maskini atachanga nini na hana? Mm.
Unaona kama tunaita maskini ombaomba, beggars barabarani.
Mm. Mm. Naam.
Mimi naelezewa kisa kimoja, jamaa yuaona kijana fulani ambaye yuaomba barabarani kila siku.
Mm.
Siku moja sijui kwenda Dagoretti kule kwenda kutafuta nyumba.
Mm.
Aka pale akaambiwa na caretaker mwenye nyumba hayuko, labda uje kama kesho.
Mm.
Kesho akaja bwana, ile ni apartment.
Mm.
Fanya fanya hivi, akiona nani? Yule ambaye mmuita beggar,
Ni landlord, mmiliki wa nyumba.
landlord, mmiliki wa nyumba. Jamaa alishtuka. Anasema kutoka siku hiyo hata aone mwanamke mwanamume gani barabarani, wa ukweli wa uongo, hataki kujua.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hivyo matapeli wako na wametumia ule utapeli.
Mm.
Hata hapa Nairobi utaona mtu yuarauka kila siku ameweka mtoto mgongoni, yuaomba.
Mm.
Usifikirie ati ni hivi hivi, ile ni kazi.
Mm-hmm. Ni kazi, kuomba ni kazi.
Unaona? Kama vile unavyorauka kwa kuja zako hapa KTN, mimi naenda zangu kule CPS, ndio wengine sasa ile ndio kazi yao.
Eh. Eh. Hebu tusikie washiriki wangu wanasemaje. Tuchague cha kuchanga, tuchague pa kuchanga, tuchague wa kumchangia ama namna gani? Aha.
Okay, kwa majina ni George Kuna. Lofty, hilo jambo la kuchanga, ningesema mtandao kama wa Safaricom, si wako na hiyo paybill.
Mm.
Kitu ambao wanafaa kufanya, ule mtu anachangiwa, wanafaa kuwa in contact, wana ile mazungumzo naye ama wanamjua ni nani anayechangiwa, and then wakuwe wao ndo the main stakeholders kwa hiyo process ya mchango, ndio ili ile pesa itachangwa wataweza kumonitor the one amechangiwa na watamsaidia zaidi jinsi ya kutumia zile pesa.
Mm-hmm.
Otherwise wasiachie, ona,
Wasiache tu na pale pa kupeana namba.
wasiache mahali pa kupeana namba, ila wao wenyewe wafuatilie kama wao.
Mm-hmm.
Na kitu ingine ningependa kusema kwa Don, Don, you are a hero and kenye unafanya endelea kufanya. Kwanza umenifurahisha sana, unasema despite yale unayoyapitia, you are waking up every hour, knocking offices, trying to look for a living, and God's willing you're gonna find a job soon. So thank you so much.
Mpatie huyu binti hapa. Huyu binti hapo amevaa na huyu mwingine. Naam, hapo hapo. Aha.
Kwa majina naitwa Jane Jerry, and kwa hii topic I really think that it is very unfair for someone to use the less fortunate kujifaidi and
Jen, Kiswahili unakimanya?
kidogo
Twende kazi, twende na Kiswahili.
ni tabia mbaya sana. Mimi mwenyewe hata nikiwa ndani ya chama nitapatia mmoja password ya hiyo simu, mwingine nimpatie sim card na mwingine ni register na jina yake. Sitapatia mtu mmoja kwa ataenda atoe pesa yote akule.
Mm. Naam.
So nitapatia watu different kwa sababu sasa mahali tumefika, everyone, kila mtu anataka kujifaidi mwenyewe and it is ni mbaya sana kwa wale hawajiwezi. And kwa hii swala naweza sema ni tunafaa kubadilika, tunafaa kuanza na sisi. Mabadiliko inaanza na sisi, si wenyewe tuanze kukua watu wa kutegemewa. Tukipata pesa ya mtu, if we are, tuna contribute kwa harusi, ikuwe matanga, ikuwe kwa mgonjwa, tukuwe responsible for ourselves, ndio tufanye impact kwa society. Ukitaka ku impact society, you should start with you. Tuanze si wenyewe wale tuko hapa to impact the people who are outside. So naweza sema kwa hii swala ni swala yenye si ya kufurahisha, but vile tu wamesema Mungu ndo anajua kesho ya mtu.
Naam. Mm-hmm. Naam.
Yeah.
Shida ni sisi tunaochanga hatuchagui ama ni wanaochangiwa, ha? Shida iko wapi jameni? Nyuma hapo. Aha. Shida iko wapi?
Kwa majina naitwa Lea Waithera. Kitu ya kwanza ningesema Dom, ulifanya kazi mzuri sana. Wanasemanga tenda mema nenda zako. Wewe ulitenda mema yako, Mungu atakuja atakurudishia baadaye. Usijali hata kama akupatia hiyo 1000 ama 2000, wewe unajua ulitenda kitu cha maana. Cha pili ningependa kusema ni kuwa paybill saizi iko na wasiwasi.
Si hapa Kenya tu. Unaona hata siku hizi hata kwenye mtandao unasikia mtu anakuambia umepata mzigo kutoka fulani, tuma hela fulani kwa hii paybill number ndio uende uchukue hiyo mzigo wako. Yaani utapeli imekuwa kila mahali. Ningesema kama ni mchango mtu anataka, yeye mwenyewe aende aseme mimi nataka kuchangiwa mimi mwenyewe. Kama utasaidiwa, wewe ndio utakuwa hapo kielelezo, wewe ndio utakuwa mbele ukisema mimi ndo nataka kuchangiwa. Kila kitu kiingia ndio utakuwa unafuata wewe mwenyewe kwa mwenyewe, lakini si ati mtu anakuchangia akisema ni yako. Asante.
Aha, hapo nyuma yako kabisa, moja kwa moja. Aha.
Jina langu Kelvin, mi yangu ni more of a comment. Mnajua saa ingine mtaani unapata tuseme kiwete amechangiwa amepewa wheelchair. Lakini siku ya pili mzee ashaisukuma, unashika?
Anaiuza
Eh. Sasa pia jo ni matapeli kivyao.
au wanaosaidiwa pia ni matapeli.
Eh, huwezi jua oya.
Lofty hapa hivi ni Denu. Sasa mimi nataka kusema hivi, mazee, mi yenyewe Vin mazee kufanya kitu poa. Ungepeana ile do. Juu mazee, hujui pale hivyo jaja vile alikuwa amekaa. Amekwambia yenyewe kijana umetaabika sana, chukua yenu wazishe biz pale. Unaona hata kwenda huko umerudi mazee.
Nyinyi hamuelewi.
Eh? Umerudi mazee, ala watu wakupei job bado.
Unaona nyinyi hamuelewi ya kwamba Vin aliona mtu akiangusha
Hapana, hiyo si poa.
Lakini
pesa. Ni Lofty ameangusha pesa, sio kwamba hati aliokota pesa na mwenyewe hayuko.
Japo hakuwa anamjua.
Aliona huyu ndio aliyeangusha hizi pesa.
Naelewa. Sasa issue ni hakuna vile unaweza angusha 200,000 kama una do ingine kwa account. Huyo mtu alikuwa na pesa mingi sana. Mimi hata nipate dhao moja sasa inaweka fiti mbaya sana. Unaona? Unatunza yenyewe.
Sasa unaona Lofty hizo tabia hizo za vijana wa Kenya tayari wanafikiria.
Juu hujui pale vile unaenda.
Tumalize. Anazungumza roho yake, au sio? Maoni yake. Asante sana. Mwingine wa mwisho, aha.
Okay, ndugu yangu Loft, kitu cha kwanza na cha muhimu lazima tujue ya kwanza, kwa nini huwa tunakuwa na michango? Haya michango ni ya kazi gani? Kulingana na ujuzi wangu, ninaelewa mchango ni wa kusuluhisha tatizo ambalo mtu ameshindwa kulisuluhisha na uwezo wake, ndipo anapoitisha msaada kutoka kwa watu, ndipo mtu anachanga, sio?
Kweli kabisa.
Lakini sasa tukiweka, tunataka kutumia hii michango kuwa njia ya kitapeli, hata mbele ya Mwenyezi Mungu haikubaliki. Na ningempongeza pale ndugu yangu kwa kufanya jambo la busara kabisa. Na bado nakubaliana naye kwa lile swali pia uliuliza, tuchague pa kuchanga. Kulingana na mimi, nitachagua pa kuchanga. Kwa sababu gani? Haja gani nimchangie Raila Odinga akishapata uongozi hata kuja pale kunikumbuka, ilhali atakumbuka familia yake na watu wake peke yake. Afadhali nimchangie yule mtoto ambaye amekosa karo ya shule, iwapo najua nikimchangia mimi kama sijasoma, once atakuja kuwa lawyer, nitaenda kwa ofisi yake nimwambie, hey, mtoto wangu, mtu nyumbani kaninyang'anya shamba. Asante sana.
Shukrani. Nafikiri maoni mazuri, au sio? Kwa hivyo nafikiri tumalizie tu na hilo Don. Hevi kusonga mbele unakwendaje? Ni hatua gani umechukua ndio kuona kwamba umerudi ulipokuwa kabla kufutwa kazi kule katika duka la jumla?
Juu sikupata kazi yoyote yenye tulikuwa tumeahidia, venye tulikuwa tumeahidiana. Saa zingine sasa muamka nafanya kazi za mkono tu. Saa zingine naamka marikiti, nasaidiana kazi za mkono. Saa zingine naenda Gikomba, nasaidiana kazi za mkono. Saa zingine hata asubuhi naamka naenda estate ingine Kabete, naangalia kama kuna mjengo nafanya. But kuna wakati wengine nakosa kabisa. Mchana mzima umeamka asubuhi, umejaribu pale. Unajua pia wanachaguana kivyao, wanajuana.
Naam.
Sasa unakosa kabisa. Sasa ikifika jioni, mi huona ngumu, mi siwezi chukua kitu ya mtu. Mi huangalia tu, naenda tu kwa jamaa namwambia rafiki yangu, kusema ukweli, mi leo mi hufanya kazi na muti ya bidii.
lakini nimekosa. Nisaidie tu nipate angalau hata kama ni fare na kitu ya kula.
Umejaribu kutia bidii labda kutafuta rafiki zako ambao walikuwa wamejaribu kukusaidia na hujawapata?
Kabisa, kwa mtandao, nime-update, kuna wale nimetumia CV kwa email, nawaambia tafadhali kwa sasa najua nimesomea IT, nimespecialize na web design na programming, lakini kwa sasa kitu yoyote tu, ukisikia tu kazi yoyote, we niambie, nitafanya, inishikilie wakati tunatafuta hiyo ingine, unaona? Kwa sababu unajua hata si unakumbuka tulienda rehab na ule msichana wangu, mpaka wa leo hajawahi toka.
Yule mpenzi wako bado yuko rehab.
Mpaka juu pesa ule sponsor wake alikuja akalipa 20,000, akaambiwa watu wamechanga kwa paybill. Kwa hivyo yeye alijua hiyo paybill ina pesa mingi sana, akajitoa. Unaona?
Sasa amekwama kule, hawezi mwachilia mpaka alipe.
Sasa hawezi mwachilia hadi mpaka amalize bill. Na
Yuadaiwa ngapi huyo?
mwisho nikiwacha ilikuwa around 45,000. Na yeye unajua mamake ni tuseme ni mgonjwa, ana hizi shida, sijui ni ugonjwa gani, lakini mostly ni mgonjwa, pesa mingi zinaenda kwake. Sasa
Bado mwapendana yule binti?
sana, nampenda sana.
Aha. Safi. Tukimalizia kauli zako za mwisho Kadzo.
Haki ya mtu ni sumu, ndugu zangu. Na kama mwampenda sana, maanake mnasema tuwakupenda Dona, kila mmoja atuetwe kidogo kidogo akamsalimia mpenzi wake. Lakini nataka kuwaambia hivi, usiseme utachukua kitu cha mtu ukitwae. Haki ya mtu ni sumu. Hiyo shilingi moja ilimuuza Yesu akasulubiwa. Kula riziki yako. Na shukurani nyinyi mnaochangiwa, basi zipeane. Kuna kitu kimoja huwa chaniudhi sana, haswa kule kwetu mashinani. Wanathamini wale waliokuja na magari ma Range Rover na maprado, lakini yule aliyetafuta kuni na mboga watu wakaja wakala pale kwenye sherehe hawamuoni.
Pia mchango ule.
Na ule ni mchango, manake zile kuni ndo zilopika kile chakula, nyinyi mkaja mkala.
Hata aliyeleta gorogoro ya mahindi.
Na hata aliamka akaja akafagia, kama ni nyumba ya matanga ama nyumba ya harusi, hawamuoni. Hata hiyo vote of thanks ukisikia atajwa alikuja na Range Rover.
Kwa hivyo wasemaje?
Makosa. Pili, namuombea anayetutizama, jamani, paybill yangu ndio hiyo, amsaidie huyu bwana, sio mimi, msintie dhambini, kesho ni hukumu. Lakini asaidike huyu bwana, hata kama una kibarua, unajua nyumba yako pengine na manyasi, mwite aje alime naye apate riziki yake.
Aya. Sekunde zako 30.
Unajua mtihani mkubwa ama mtihani wa kwanza katika maisha ni mtihani wa kudhibiti nafsi yako. Na ninavyomwangalia Don ameweza kudhibiti nafsi yake. Nimesikia kule bwana mmoja asema angezipata yeye zile pesa, kwanza amwambie huyu bwana alifanya makosa sana. Na ile tayari ni kwamba hawezi kudhibiti nafsi yake, ya kwamba akipata cha mtu yeye atachukua. Na ndio hapo ninaposema ndio chimbuko la ufisadi nchi yetu ilipo. Yaani Wakenya leo nimeamka asubuhi Lofty nikafikiria ya kwamba Wakenya kwani mbona tuko bei rahisi hivyo? Yaani kununuliwa Mkenya ni rahisi sana na hela. Lakini kufikia katika kiwango cha kudhibiti nafsi yako Lofty na kujithamini kabisa, hata kama wapitia tabu gani, ile ni suluhisho kubwa kwa nafsi yako na kwa hadhi yako mwenyewe kujipeleka katika kiwango chengine. Na tungestahili sana kwa hivyo. Na maadili ya kuchanga pesa ni vizuri ya kwamba mchanga, anayechanga na anayechangiwa wote wafahamishwe ni hela ngapi zimechangwa, ili kusudi kuwe na uwazi na kutia watu motisha wa kuchanga. Maana leo mkichanga na msituambie, kesho mkija tena ukiniambia nataka mimi nichange, sitachanga tena.
Naam.
Na hata maharusi kuna wengine wanachangiwa, wanaenda kuoana wiki mbili, mwezi mmoja kabla harusi wameachana. Sijui hizo hela kama hiyo watu warudishiwa, maana harusi hakuna tena.
Utajibu wewe. Tumalizie maoni mawili ya mwisho kabisa kule nyuma, washiriki wangu ambaye hajazungumza nani yule? Aha. Twende kazi tukimalizia.
Bwana Lofty, uliuliza swali moja na mimi nataka nikujibu.
Naam.
Uliuliza shida ya hii matapeli yatokana na nini? Kuna uchunguzi ulifanyika na nadhani ni kampuni ya Ipsos, ilikuwa inasema ya kwamba Wakenya ni watu wakarimu sana. Kutokana na ukarimu wao,
Mtu yoyote akuwe na shida ya ukweli ama uongo, bora amekaa kwa street anaomba pesa, huyo Mkenya mkarimu atamchangia pesa. Sasa mimi nadhania tukipunguza ukarimu wetu kuna venye.
Hapa tumalize na huyu binti hapa chini, huyu binti mweupe hapa. Aha, ukarimu tupunguze. Aha.
Kwa majina naitwa Farida Siengo. Mi kwa upande wangu, upande wa kuchanga, nitachanga kama roho yangu inaniambia nichange. Na kama hainiambii nichange, siwezi changa. So I don't care whether hizo pesa unaenda kukula ama unafanya nini. Wahenga walisema tenda wema nenda zako. Again, I salute you, Don, for what you did.
Wow. Maneno makali mithili ya sumu ndo twamalizia Kimasomaso kwa siku ya leo. Nasema shukran sana kwa kutazama show babu kubwa Afrika Mashariki Kimasomaso kwa siku ya leo. Washiriki wangu asanteni sana kwa kufika kwa mara nyingine, na vile vile wageni wangu Dan Mgera, mshauri nasaha wa The African Center for Public Speaking, pamoja na Kadzo Ndundi, mshauri wa ndoa, na Vincent Don Omondi ambaye ndo mwenye kisa. Mie ni wako Lofty Matambo. Shukran za dhati zaidi kwa watayarishi wangu Faith Makena pamoja na Levis Msumba, mwelekezi wangu, pamoja na wapiga picha wangu bomba zaidi, wanasa picha na wanasa sauti popote mlipo, nasema asanteni sana na kuacha na Kimbwanga, lakini endelea kutazama KTN News, kwani hapa katika muda usio mrefu utakuwa na